Kwa miaka 10 sasa, John Muhiu, mkazi wa Pangani jijini Nairobi, hufika hapa kila uchao, sio tu kusaka riziki bali pia kuwalisha ndege kabla ya kuendelea na shughuli za siku yake.
Nikifika hapa sikosi kazi ingine yoyote kibarua, kabla nigojee hii ndio nikuje kufanya tena kazi ingine ya miraa.
Ifikapo saa 2:30 duka hili la nyama hufunguliwa. John huenda kuchukua nyama bila malipo na kuwalisha ndege hawa.
Nasikia raha wakati bado nabeba hivi nikiwapatia, nasikia raha.
Anatueleza kuwa ndege hufika hapa bila kusita wala kuitwa na yeyote, na iwapo John hana chakula cha kuwapa, basi wao humpa ishara kwa kuchukua kofia yake.
Na si mara moja, zimeenda na kofia karibu 5. Hii nimevaa ndio ya 6. Na hizi zilichukua zikienda kutupa huko. Kuna kwa Petro kwa nyuma. Nikiwa nazunguka nikaipata.
Wapita njia husimama kustaajabu kitendo hiki. Kuna baadhi wanaodhani kuwa huenda John amerukwa na akili, kwani anayofanya si shughuli ya kawaida.
Wengine ni sijui ni mashaitani, wengine ni baraka, wengine saa wote niko katikati yao. Silaumu yoyote.
Hata hivyo, wapo wanaothamini shughuli anayoifanya John na hata kumpongeza.
Tunafurahianga sana tukiona huyu jamaa akipea hawa wanyama chakula. Pia gavana anaangalia watu kama hawa.
Kulingana na sheria za shirika la wanyamapori nchini, ni hatia kufuga wanyama au ndege wa porini bila idhini, ila shughuli anayoifanya John sio hatia, kwani ni udhihirisho wa ubinadamu. Kwa John, kuwatunza wanyama imekuwa ndoto yake tangu utotoni, akitumai kuwa siku moja atapata fursa kuendelea na huduma kama hizi kwa wanyama. Kwa kawaida ndege kama mwewe huwinda na kula ndege wadogo wadogo au wanyama wadogo ili kupata chakula, ila kwa miaka 10 sasa ndege hawa huja hapa angalau kupata kiamsha kinywa kabla ya kurejea angani kuendelea na siku yao. Robi Omondi, K24, Nairobi.